Tulijifunza kwa habari ya imani inayokupeleka kwenye hatima yako. Kiuhalisia, maisha ya Mkristo yakikosa imani haitwi tena Mkristo. Neno Mkristo linazaliwa baada ya kuwa na imani iliyo sahihi. Biblia inatuambia kwa habari ya imani ya kwamba imani huja kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Imani inaingia ndani ya mwanadamu na kuanza kuzaliwa kama mbegu na kukua kwa kusikia. Maana yake chochote unachokisikia kina uwezo wa kutengeneza msimamo wako katika kuamini. Lakini pia imani yako haiwezi kuthibitika kuonekana katika macho ya nyama kama haujaitendea kazi. Lile unaloliamini usipolifanya, maana yake imani yako haipo. Utajuaje kama nilichoamini ni sahihi? Unaamini kwa habari ya uponyaji na haulitendei kazi lile neno, utaponaje? Maana yake kile unachokiamini ukikitendea kazi, ukikiingiza kwenye kazi, utakiona.